الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kwenye darsa jana tulizisoma hadithi mbili, hadithi ya Anas bin Malik ambayo anaelezea habari za shangazi yake Ar-Rubai' binti An-Nadhri, namna alivyompiga mwanamke wa Kiansar, msichana wa Kiansar, kisha akamvunja jino. Kadhia ikapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini kabla ya hapo jamaa zake Anas akiwemo ammi yake Anas bin Nadhri waliomba wasameheane, na walikuwa wako tayari kutoa chochote ili kadhia ishe, lakini jamaa wa yule binti aliyevunjwa jino wakakataa. Wamebembelezwa lakini hawakukubali. Kadhia ikapelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezewa akatoa amri ya kisas kama ilivyokuja kwenye Qur'an, as-sinnu bis-sinni, as-sinna bis-sinni, kwamba jino litalipizwa kwa jino. Baada ya pale jamaa wa yule binti aliyevunjwa jino wakakubali, wakaridhika kwamba basi hatuhitaji tena kisasi. Lakini kabla ya hapo tayari Anas bin Nadhir akasema haiwezekani, wallahi huyu hatovunjwa jino lake. Na ikawa hivyo, wale jamaa wakasamehe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akaelezea kwamba kuna katika waja wa Allah ambao wakimwapia Allah tabaraka wa taala, basi Allah anatekeleza vile wao wanavyoapa, yani kwa kuwa wao ni waja wema. Hadithi yetu tukaitolea maelezo. Kadhalika tukaisoma hadithi ya Ibn Abbas kuhusu suala la mtu aliyeuliwa immiyan, hajulikani ni nani aliyemuua, kwa kuwa amekufa kwenye fujo, kwenye zahma, au watu wamerushiana mawe, chupa au risasi, hajulikani ni nani aliyeua. Sheria imepanga kwamba dia ya mtu huyo itafanana na dia ya mtu aliyeuawa kimakosa, yani kwa bahati mbaya, na Baitul Mali itadhamini utoaji wa dia ya mtu huyo. Na mtu akiuawa kwa makusudi kuna kisasi, na haya yamejiri kwenye hadithi zilizopita huko nyuma. Na yoyote atakayezuia kisasi cha Allah kisipite, basi laana ya Allah iwe juu yake, kama ilivyokuja katika hadithi. Hayo ni ya jana. Leo tuna hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Hadithi hii inazungumzia kadhia miongoni mwa kadhia zinazojiri baina ya watu na hukumu yake. Tuisome hadithi kwanza, alafu tutatoa maelezo insha Allah kuhusiana na kadhia hizo. Hadithi nambari 1019 katika chapa yangu, anasema wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا أمسك الرجل الرجل وقتله الآخر يقتل الذي قتل ويحبس الذي أمسك. إذا أمسك الرجل الرجل وقتله الآخر يقتل الذي قتل ويحبس الذي أمسك. رواه الدارقطني موصولا ومرسلا، وصححه ابن القطان ورجاله ثقات Illa anna al-Bayhaqiya rajjaha al-mursal. Imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha amsaka ar-rajulu ar-rajula, mtu akimshika mtu mwingine, mtu akimshika mtu, kwa sababu ukitafsiri neno kwa neno kama maneno yalivyo kwenye Kiarabu utasema atakapomshika mtu mtu au atakapomshika mtu mtu mwingine, pia ni sawa, lakini ibara za Kiswahili nataka nizinyoke kidogo. Idha amsaka ar-rajulu ar-rajula, mtu akimshika mtu mwingine, wa qatalahu al-akhar, kisha mtu mwingine akaja akamuua yule mtu. Mmoja amemkamata huyu, alafu mwingine akawa anakuja anapiga mpaka akamuua. Idha amsaka ar-rajulu ar-rajul, mtu akimshika mtu mwingine, wa qatalahu, na akamuua mtu huyo aliyemshika, al-akhar, mtu mwingine, yuqtalu alladhi qatal, atauawa yule aliyeua, wa yuhbasu alladhi amsak, na atafungwa yule aliyemshika. Wa yuhbasu alladhi qatal, na atafungwa yule aliye alladhi amsak, ambaye amemshika. Watu wako wawili au watu wako watatu, mmoja kamkamata mwingine, mmoja amemkamata mwenzake, kisha akaja mtu mwingine akawa anampiga huyu aliyekamatwa mpaka akafa. Kwa hiyo hapa pana makosa ya watu wawili. Kuna kosa la mtu aliyekamata aliyemshika, na kuna kosa la mtu aliyeua. Je, makosa yao yote ni sawa? Na je, hukumu yao itakuwa ni moja? Hadithi hii inasema atauawa yule aliyeshika, yule aliyekamata, atauawa yule aliyeua, na atafungwa yule aliyekamata. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Daraqutni katika Sunan, hali ya kuwa ni mausul, yani sanadi yake imeunganishwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ameipokea mursalan, ikiwa sanadi imekatika kwa tabi'i, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Na hadithi hii amesahihisha al-Imamu Ibn al-Qattan, na rijali wake, wapokezi wake wote ni watu madhubuti, isipokuwa al-Imamu al-Baihaqi ametilia nguvu kuwa hadithi hii ni mursal. Al-Imamu al-Baihaqi yeye anasema hadithi hii kuwa ni mursal ndio kauli iliyo na nguvu zaidi kuliko kusema kwamba hadithi hii imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kuwa hadithi hii ni kauli ya Ibn Umar au kauli ya tabi'i, ndio kauli iliyo na nguvu zaidi kuliko kusema kwamba hadithi hii imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ufupi ni kwamba hadithi ni mursal. Hadithi ni mursal, pamoja na kwamba kuna ikhtilafu za wanawachuoni katika suala hili baina ya wenye kusahihisha, na tukisema hadithi kuwa ni mursal kwa maana kwamba itakuwa ni hadithi dhaifu, kwa sababu hadithi mursal ni katika mafungu ya hadithi dhaifu kama inavyofahamika katika elimu ya mustalahul hadithi. Tayib, tukitoka katika masala ya hadithi, yani masala ya kimustalah juu ya usahihi wa hadithi au udhaifu wake, kuna masala yaliyobebwa na hadithi hii. Wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya kadhia tuliyoitaja. Fuqaha, wanawachuoni wa fiqhi wa Kihambali, wengi wao au wote, tunaweza kusema wengi wao, wao wanasema kwamba mtu atakapomkamata mtu mwingine kwa lengo la kwamba mwingine mtu watatu aje amuue huyu, atauawa yule aliyeua. Suala hilo halina khilafu baina ahli ilm. Mmoja amemkamata mtu mwingine, pengine amemtia kamba au amempiga kabali vizuri kabisa, ikawa hawezi kutoka, mwingine akaja akamuua huyo. Sasa suala la yule muuaji kuwa atauawa ni jambo ambalo halina makindano, halina khilafu baina ahli ilm.
La khilafa baina alulama, kwamba huyu aliyeua hukumu yake ni kuuawa. Ama swala huyu aliyemshika sasa, Hanabila wao wanasema, wanawachuoni wengi wa Kihambali wanasema huyu aliyemshika atakamatwa kisha afungwe mpaka afe, asitoke katika gereza, akae gerezani mpaka kifo chake, mauti atakapomdiriki, na hakuna kisasi juu yake wala hakuna dia. Wanawachuoni wa madhehebu gani hao? Wanawachuoni Kihambali, Hanabila wanasema maneno hayo. Baadhi ya wanawachuoni wanasema kuwa hukumu hii inayotajwa ni itakapokuwa yule aliyeshika anajua kwamba yule ambaye amemkamatia au amemshikia anakuja kwa ajili ya kumuua. Amemshika yule bwana na huku akijua kwamba lengo la huyo bwana anayekuja watatu ni kuja kumuua huyu. Ikiwa analijua hilo, basi hukumu yake ndiyo hiyo tuliyotaja. Lakini kama mathalan amemshika tu kimzaha, bwana niachie bwana, yule atakuja kuniua bwana, sema haya, bado amemkamata yule mpaka akaja akamuua huyo, lakini yeye hakujua kwamba kuna jiddi au kuna ukweli kama huo. Yeye alikuwa anafanya utani tu, kama mkamata, amemkamata kiutani, bwana niachie, bado kamkamata yule bwana, anakuja mbio akaja akamuua huyo. Nini hukumu yake? Anaambiwa hukumu yake huyu, kwa sababu hakufahamu ile hakika ya mambo yalivyo, yeye alijua masala ya mzaha, hatofanywa hukumu hiyo. Wanasema kwamba haya ndio madhehebu mashuhuri katika madhehebu ya Baba Ahmad. Tukisema kwamba madhehebu katika msimamo mashuhuri au madhehebu iliyo mashuhuri ni tofauti tukisema kwamba haya ni madhehebu ambayo yamethibiti. Msimamo mwingine, Imamu Malik rahimahullahu taala anaona katika msimamo wake kwamba yule aliyeshika kumkamatia yule muuaji, yule bwana akaja akamuua yule, hukumu zao wote wawili itakuwa ni moja, kutila jamia, kutila jamian, watauawa wote. Lakini hili pia vile vile kwa sharti la kwamba amemkamata huku akijua kwamba huyu anakuja kumuua. Lakini kama ikiwa hajui hilo, ataadhibiwa tu, ataadhibiwa tu adhabu yote, kama ni kufungwa au nyingineyo katika zile atakazoziona alhakim, mtawala. Hayo ni madhhabu ya nani? Imamu Malik. Yeye msimamo wake anaona kwamba ikiwa yule amekusudia kumkamatia huyu mwingine ili aje amuue, amekusudia kufanya hivyo, wote watauawa, kwa sababu wote wameshirikiana katika kumuua mtu mmoja. Na Alimamu Shaukani yeye anatilia nguvu msimamo wa kwanza. Ama Imamu Abu Hanifa na Shafi'i rahimahum Allahu ta'ala wa rahima Allahu jamia ulamai almuslimin, wao wanaona kwamba hukumu ya yule aliyeshika kwa kukusudia atafanyiwa taaziri. Taaziri kwa Kiswahili utasema ataaziriwa, lakini taaziri ina maana pana kuliko hiyo. Taaziri inawezekana kwa kutandikwa viboko, taaziri inawezekana kwa kuzomewa, taaziri inawezekana kwa kufungwa, bali taaziri inaweza kufikia mpaka kiwango cha kuuawa. Kwa maana kwamba ikiwa anajua kwamba huyu amemkamata na yule mwingine anayekuja kumpiga anataka kumuua, akifanya hivyo basi hukumu yake ni kufanywa taazir, na baadhi yao wanaona kwamba ni kufungwa milele. Maelezo yako marefu, lakini katika hadithi hii kuna kaida moja inatiliwa nguvu na wanawachuoni wa Kiislamu, nayo ni hii ifuatayo. Kuna kauli ambayo mara nyingi tunaelezea, idha ijtamaa almubashiru walmusabbibu, katika jambo wakikutana watu wawili, mubashir ni yule mtekelezaji, walmusabbibu ni yule msababishaji. Mmoja amesababisha, mwingine ametekeleza. Kwa mfano, Mara nyingi tutatoa mfano huo pia. Huyu amechimba shimo na huyu shimo refu pengine au kisima kirefu kabisa, kisha akaja mtu pale amesimama achungulia lile shimo, mwingine akaja akamsukuma yule mtu. Tumeelewana? Nani kaua? Alisukuma ndio kaua, sababu ndio lebashiri pale. Kuna mifano mingi inaweza kujitokeza, sio lazima uwe mfano wa shimo na msukumaji. Mifano iko mingi, lakini mmoja katika mifano ni huu pia. Huyu amemshika, mwingine anapiga. Kwa hiyo huyu anayepiga mpaka kuua anaitwa almubashir, na yule aliyekamata anaitwa almusabbib, ni mwenye kusababisha, msababishaji na muuaji. Sasa siku zote watu hawa wawili wakiwepo, basi hukumu itamwangukia yule mtekelezaji. Ndio tunasema idha ijtamaa almubashiru walmusabbibu au almutasabbib kana dhamanu ala almubashir, dhamana itamwangukia yule aliyetekeleza, ndio dhamana itakuwa kwake yeye. Kana dhamanu ala almutasabbib ala almubashir. Kwa kila mmoja hapa atapata malipo yake na hukumu hazitakuwa sawa. Masala yoyote yale yanapotokea, ukaona kwamba kuna watu wawili na pande mbili tofauti, kuna mmoja katekeleza, mmoja kasababisha, basi hukumu zao zitakuwa mbili tofauti. Akikosekana mubashir akawepo musabbib, dhamana itamwangukia nani? Almusabbib. Pengine amechimba shimo mahali watu wamezoea kupita, hata kama si njia, lakini watu wamezoea kupita na hakuweka alama yoyote, mtu akatumbukia akafa bila kusukumwa. Yeye amebashiri au amesababisha? Ametekeleza au amesababisha? Amesababisha, lakini dhamana itakuja kumwangukia yeye, hata kama si kuuawa, lakini dhamana itaanguka kwake. Naelewana? Sasa hii ni kaida muhimu sana, inatakikana ifahamike katika mlango huu. Kwa hiyo watu wanaweza wakatokea katika sura hiyo. Ikitokea sura hiyo, basi yule mtekelezaji atabeba hukumu. Jana tulizungumza jambo linataka kufanana na hili, lakini halifanani kwa upande fulani. Labda nilikariri, najua mtakuwa nyinyi hamlikumbuki. Kwa mfano, watu wawili au watatu wamemchukia mtu fulani kwa sababu fulani, kwa sababu zao binafsi wanazozijua. Pengine imetokea tukio la kuuawa mtu, watu watatu wakakaa au watu wawili wakapanga njama, wakaambiana, jamani, sisi twendeni tukatoe mashtaka, tukamshtaki fulani, tuseme kwamba huyu ndiye aliyeua. Tukamsikiliza kwa makini. Mtu ameuawa, yuko mtu ametokea ameuawa immiyan, si ndio? Hajulikani nani kamuua. Sasa wakajitokeza watu wawili au watu watatu au zaidi ya hapo, kwa sababu ushahidi wa kuua watu wawili. Sasa wakaja watu wawili na zaidi, wakakaa wakasema, twendeni tulipeleke shtaka hili, lakini tuwafikiane kwamba mtu fulani ndiye muuaji. Wakapanga mipango yao, wakafoji mambo mbalimbali, kila mmoja akaenda kwa njia yake, akatoa shtaka lile kwamba mimi nimeona. Mwingine sasa, hata mimi pia nimeona, wakati nimekaa mahali fulani, mtu fulani alipita mbio akiwa na panga, nikamfuatilia, nikamwona akimshambulia mtu fulani. Wale mabwana wakatoa ushahidi kiasi ambacho huyo fulani walimkusudia akaingia kwenye hatia na akaletwa katika hukumu, akahukumiwa kufanyaje? Kuuawa kisasan, kwa ajili ya kisasi. Na waulizeni swali sasa, muuaji akapewa upanga, zikasomwa aya za kuua na nyinginezo aya za kisasi, yule bwana akasimamishwa hukumu ya kisheria, lakini anasema mwanionea jamani, yule akaua. Ni nani hapa aliyeua na ni nani aliyesababisha? Mmenielewa? Ni nani muuaji hapa na ni nani msababishaji? Nani ana jawabu? Jawabu hamna.
Inaonekana kwamba hamjaelewa kwa sababu kwanza mkono wenyewe nataka kunyosha kwa kutegea namna hii. Wale watu wawili ndio wauaji na wao ndio wasababishaji. Ndio sawa sawa hivi? Na jawabu nyingine. Naam.
Nasema wale watu wawili ndio wauaji.
Wale watu wawili ndio wauaji. Naam.
Huyu aliyemkata na
Yule anamkata na panga ndio muuaji, yule asemesha hadi. Naam. Na wengine?
wengine watakuwa ni wamesababisha.
Nani mwingine? Naam.
Yule aliyokata panga, aliyokata panga ndio muuaji. Na wale wengine wasababishaji.
Tayib. Sawa sawa ni vipi? Nani anaweza kutaja sawa sawa? Zote sawa hizo, sio? Rudia tena.
Narudia.
Naam.
Mimi nasema wale wawili ndio wauaji, huyu amesimamisha tu hadi. Sema kwamba yeye kasimamisha sheria.
Lakini hakuua mwenyewe, yeye kagusa tu hivi.
Yeye katekeleza sheria. Ina maana yote atakavyokuwa yeye angetekeleza sheria. Hawa ndio wauaji.
Naona mambo yako kutoka upande mmoja. Tayib. Tukirudi katika hali halisi tutakuta kwamba muuaji ni yule aliyesemesha hadi, ndiye aliyechinja, lakini ameua kwa haki. Ameua kwa haki au ameua kwa batili? Yeye kaua, yeye kachinja. Sisi tunachosema hatuzungumzi swala la kuua kwamba kuua kubaya. Kuua kubaya itakapokuwa bighairi haki, lakini ikiwa ni kwa haki, yule anapata thawabu kwa kitendo kile, tena thawaban jazila, kwa sababu ni min alqurbat, katika mambo ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Tukana pia jifundishe kazi hiyo. Tayib, min alqurbat. Lakini sasa hapa wamekusanyika watu wawili, lakini mmoja hayuko. Umeona sasa? Kwa sababu kinachozungumzwa hapa ni kuua kwa dhulma. Sasa mmoja hayuko, huyu aliyeua kwa hadi ni kama vile kalmaadum, kama vile hayupo, kwa sababu katekeleza hukumu ya kisheria. Kwa hiyo yule musabbib atachukua nafasi ya nani? Mubashir. Naona wengine bado hawajaelewa. Katika sura kama hii, itakapokuwa mmoja au watu wamekwenda kutia fitina, wakaghushi ushahidi, wakatia ushahidi kwamba fulani kaua, kumbe hajaua. Kweli ikafuatiliwa suala lile, yule bwana akalazimika, sheria ikamwangukia kwamba ameua kweli kutokana na ushahidi ulioletwa na hawa watu wawili, akauawa. Sheria haina makosa hapa. Kwa makosa atakuwa kwa nani? Kwa wale waliotunga ule ushahidi wa uongo. Sasa kwa sababu wao ndio waliosababisha, na lau angekuwepo muuaji sasa kwa nini? Kwa dhulma bila ya haki, wao wasingekuwa na matatizo, wangekuwa matatizo yao sasa ni mengine. Lakini kwa sababu hayuko aliyeua kwa dhulma, bali wao ndio waliosababisha, basi watachukua hukumu ya mubashir, ni kama vile wameua wao. Ina maana kwamba wao watauawa. Na ndio maana katika zile sura 9 tulizozitaja, mnazikumbuka? Jana tulitaja sura 9 za kuua kwa makusudi, nilizitaja hapa jana. Kitu cha msingi natakana mdhibiti, kwa sababu nitakuja kuwauliza na wengi wenu wamkawi kusahau. Katika sura 9 za kuua kwa makusudi, sura ya 9 ni kufanyaje? Ni kutoa ushahidi watu wawili ambao utawajibisha mtu kuuawa, ushahidi wa uongo. Tumeelewana jamani? Haya. Wa Abdurrahman ibn al-Bailamani marfu'an anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qatala musliman bimuahadin wa qala ana awla man waffa bidhibbati. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qatala musliman bimuahadin wa qala ana awla man waffa bidhimmati. Akhrajahu عبد الرزاق هكذا مرسلا، ووصله الدارقطني بذكر ابن عمر فيه رضي الله عنهما، وإسناد الموصول واهن، وإسناد الموصول واهن. وعن عبد الرحمن ابن البيلماني، imepokewa kutoka kwa Abdurrahman ibn Bailamani Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qatala musliman, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumuua Muislamu bimuahadin, kwa sababu ya kumuua kafiri anayeishi kwa mkataba, anayeishi chini ya dhamana ya Muislamu. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qatala musliman, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumuua au alimuua Muislamu bimuahadin, kwa sababu ya kumuua kafiri anayeishi kwa dhima au kwa dhamana ya Uislamu, ya Waislamu, kwa mkataba. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwa mkataba. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana aula bihi au ana aula man waffa bidhimmati, mimi nina haki zaidi, mimi ninastahiki zaidi, ana aula man, mimi ni bora zaidi wa yule ambaye, au kuliko ambaye, mimi ni bora kwa man waffa, mimi ni bora wa yule anayetekeleza bidhimmatihi, dhima yake. Yani mimi ni mbora katika wenye kutekeleza dhima, ahadi na mkataba. Ana aula man waffa bidhimmati, mimi ni bora ya wale wenye kutekeleza au mwenye kutekeleza dhima yake. Yani katika watu wenye kutekeleza ahadi na mikataba, mimi ni mtu bora kabisa katika wenye kutekeleza mikataba. Ndio maana ya maneno haya. Hadithi hii ameitaja al-Imamu Abdurrazzaq As-San'ani katika Al-Musannaf, hali ya kuwa hadithi hii ni mursalan, yani imepitia kwa Abdurrahman Al-Bailamani bila kupita kwa sahaba moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tufahamu kwamba Abdurrahman Al-Bailamani hakumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili suala la kwanza. Suala la pili, Ibn al-Bailamani huyu ni dhaif. Ibn al-Bailamani ni mtu dhaif. Kwa hiyo imekusanyika mambo mawili. Kwa hiyo hadithi ikiungwa ikiwa mausuli ni dhaif, na ikiwa ni mursal itakuwaje? Yeye ni dhaif. Sasa kuna njia ambayo imepokewa kwamba hadithi hii ni mausuli, sanadi yake imeungwa, yeye amepokea kutoka kwa sahaba, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa imeungwa sanadi hiyo kupitia kwa Ibn Umar, hadithi hiyo ni dhaifu kwa sababu yeye ni dhaifu. Je, itakapokuwa hadithi hiyo imekatwa ikawa ni mursal, itakuwa sahihi, sio? Itakuwa ni adhaf, ni adhaf min al-awwal, itakuwa ni dhaifu zaidi, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ni dhaifu, alafu hadithi ameikata imekuwa ni mursal. Abdurrahman ibn al-Bailamani ni dhaifun la taqumu bihi hujjatun idha wasala alhadith fakaifa idha arsal. Tumeelewana? Hadithi hii wameidhoofisha wanawachuoni wengi wa Kiislamu, akiwemo Imamu Shafii rahimahullah, Alimamu Daraqutni, Alimamu Albaihaqi, wameidhoofisha hadithi hii, na walioidhoofisha ni wengi, na wapo baadhi yao wameifanya tawthiq, lakini usahihi ni hadithi dhaifu. Allahu almustaan. Na ndio maana akasema wawasalahu Daraqutni, na ameiunga hadithi hiyo, yani kwa maana kwamba ameitaja kuwa kwa njia ya mausuli al-Imamu Daraqutni bidhikri Ibn Umar fihi, kwa kumtaja Ibn Umar, kwa maana kwamba Abdurrahman ibn al-Bailamani ameipokea hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Wa isnadu al-mawsuli, maneno haya ni ya nani? Al-Hafidh bin Hajar anasema wa isnadu al-mawsuli wahin, na isnadi ile hadithi mausul kadhalika ni nini? Dhaif. Wahin kwa maana dhaif. Tayib, hadithi hii inafahamisha kwamba inafaa kumuua Muislamu kwa sababu ya kumuua kafiri anayeishi katika nchi ya Waislamu kwa mkataba, kwa sababu yule anaishi katika nchi ya Waislamu, baina ya Waislamu kwa mkataba, ina maana dhima yake na dhamana yake iko chini ya mtawala wa Kiislamu na iko chini ya utawala wa dhima na dhamana ya Waislamu wote, kama kule Mtume swalla salam alipomwambia Ummu Hani, laqad ajarna man ajarti ya Umma Hani, laqad ajarna man ajarti ya Umma Hani. Tumeelewana? Tumempa nusra sisi Tumempa hifadhi yule utakayempa hifadhi wewe Ummu Hani. Kwa hiyo anakuwa yuko chini ya dhamana ya Imamu lmuslimin au dhima ya Waislamu wote, na ndio maana Mtume saa salam akasema ana aula man waffa bidhimmati, mimi ni bora wa yule mwenye kutekeleza dhima yake. Lakini wanawachuoni wamekhtalifiana katika masala ya kuuliwa dhimmiyun au muahad kwa kumuua yani muislamu kwa kumuua muahad, yani kafiri anaishi kwa dhima au kwa mkataba katika nchi ya Kiislamu. Wamekhtalifiana, je, atauawa qisasan au ta'ziran? Baadhi yao wanasema atauawa kwa kisasi, atakuuawa atauawa, lakini je, ni kwa kufanyiwa kisasi? Imamu Abu Hanifa kama tulivyosoma huko nyuma, tumesema yeye haoni tofauti baina ya kusimamisha kisasi baina ya Muislamu na dhimmi au muahad, wote anasema ni sawa, mtu atakayeua, man qatala qutil. Huo ndio msimamo wa Abu Hanifa na tumeueleza huko nyuma, na sababu ya kusema hivyo ni maandiko yaliyokuja kuhimiza kufanya kisasi, kama kauli yake Allah aliposema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, mna nyinyi uhai katika kisasi enyi mlio na akili. Kwa hiyo hii imekuja kwa ujumla, anna nafsa bin nafsi, nafsi kwa nafsi, haikubagua kwamba huyu muslim na huyu kafir. Mtu akiua kiumbe chochote mwanadamu, basi na yeye atauawa ikiwa amefanya hivyo kwa makusudi, tena kwa dhulma. Ama madhehebu nyinginezo au jumhuru ulama, wao wanaona kwamba atauawa, hatauawa muislamu kwa kumuua kafiri katika hali ya itlaq, kwa sababu alkafiru la yukafiu almuslim, kafir hawezi kuwiana na muislamu, lakini kafiri atauawa kwa kumuua muislamu, kwa sababu katika ile hadithi ile ya mwanzo mwanzo, ni ya mwanzo au ya mwanzo mwanzo, hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alipoulizwa, je, nyinyi mna kitu kingine katika wahi isipokuwa hii Qur'ani? Akasema la, hapana, illa ma fi hadhihi as-sahifa, isipokuwa haya yaliyomo katika sahifa hii. Kisha akayataja yaliyomo katika sahifa ile, na katika aliyoyataja la yuqtalu almuslimu bilkafir, muislamu hatauawa kwa sababu ya kumuua kafir. Au aliposema almu'minuna walmuslimuna tatakafau dimauhum, waislamu wenyewe kwa wenyewe wao damu zao ndiyo zinazowiana. Na baadhi ya wanawachuoni vile vile wanasema ikiwa ndio hivyo basi huyu atakuwa atauawa kwa sababu ya kufanyiwa ta'ziran, kwa njia ya kumwadhiri, kwa kuwa alichokifanya si jambo alilofanya, si jambo la kisawasawa, si jambo la kiungwana. Kwa hiyo mtawala atatoa idhini ya kumuua ta'ziran. Kadhalika wengine wana tafsiri wanasema hili litakuwa kisasi kitasimama itakapokuwa ameua kwa kushambulia, kwa kutisha, ghilatan, kwa kumvizia mtu, kwa sababu mtu akiua kwa kuvizia watu, hata kama ikiwa amemuua kafir, naye atauawa, kwa sababu ni katika mlango wa nini? Hiraba, mlango wa kupiga vita na mlango wa ujambazi. Tumeelewana? Yani mtu amekaa mahali anavizia watu, pengine ana bunduki au anapanga au ana silaha yoyote, mtu akipita amuue, yeye hajali, haangalii huyu ni nani wala nani, anaambiwa anaua ghilatan. Mtu anayeua kwa sampuli hii hatoangaliwa amemuua muslim au kafir, wa yuktal, atauawa na yeye, lakini katika mlango wa hiraba, kama kule ilipokuja katika Qur'ani, innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard dhalika khizy dhalika lahum khizyun fi al-hayati ad-dunya dhalika lahum khizyun fi al-hayati ad-dunya wa lahum fi al-akhirati adhabun adhim, wa lahum fi al-akhirati adhabun adhim. Pale pana lahum kwanza, dhalika lahum khizyun. Tayib, Allah anasema innama jazau alladhina yuharibuna Allah, kwa hakika malipo ya wale ambao wanampiga vita Allah, wanafanya hiraba, wayasauna fil ardi fasada. Innama jazau alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, wanampiga vita Allah na mtume wake na wanaeneza katika ardhi ufisadi, kwa maana yaqtauna at-tariq, wanafanya ujambazi, yurawiuna al-aminin, wanawatishia watu wenye amani, wakiwapokonya mali zao na kuwatishia maisha yao na kutaka kuwaua. Malipo yao an yuqattalu, ni kuuawa, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqattaa aydihim wa arjuluhum min khilafin, au kukatwa miguu yao na mikono yao tofauti, mkono wa kulia na mguu wa kushoto, au mkono wa kushoto na mguu wa kulia, au yunfau min al-ard, au watoweshwe katika ardhi, kwa maana wafungwe, watolewe katika ardhi iliyokuwa wakikaa, wapelekwe ughaibuni. Dhalika lahum khizyun fil hayati dunya, hiyo kwa wao ndiyo hizaya katika maisha ya dunia, wapate fedheha. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na watastahiki wao kwa akhira adhabu kali. Kwa hiyo wanasema jumhurul ulama kwamba ni kweli atauawa huyu, lakini yule aliuawa kwa nini? Kwa sababu yeye aliua ghilatan, aliua kwa kuvizia watu, na yule mtu anayeua kwa kuvizia na yeye uawa. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema katika Ikhtiyarat, anasema la yuqtalu muslimun bidhimmiyin illa an yakuna ghilatan, Muislamu hatouawa kwa sababu ya kumuua dhimmi isipokuwa itakapokuwa amemuua kwa kumvizia, kwa maana kwamba kazi yake kuvizia watu na kuwaua. Na hayo pia vile vile ameyasema tena, innal afwa la yasihu fi qatli lghila, msamaha hautofaa, haupiti katika kuua kwa ghila, litaadhuri lihtirazi minhu kalqatli mukabara, kwa sababu ya kutowezekana kuuzuia. Tumeelewana? Ala kulli hali wanawachuoni wamekhtalifiana, lakini pia vile vile katika suala la kumuua mtu anaishi kwa mkataba, ameingia kwa visa maalum, amekaribishwa, hakujiingilia tu kinyemela, hata kama si Muislamu, dhimmi, ameingia kwa mkataba na kwa dhamana maalum, mtu akimuua mtu huyo hatopata harufu ya pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Ibn Umar na imetajwa katika Sahihu al-Bukhari, amepokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Abdullah ibn Umar, anasema man qatala muahadan, man qatala muahadan, atakayemuua mtu anayeishi kwa dhamana, kafiri anaishi kwa dhamana, kwa mkataba, lam yurah au lam yurih raihata aljanna, lam yurah raihata aljanna, hatonusishwa harufu ya pepo, hatosikia harufu ya pepo. Tumeelewana jamani? Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, tukatumalize mlango kwa leo, hadithi ziko mbili tumebakia. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qutila ghulamun ghilatan faqala Umar law ishtaraka fihi ahlu Sanaa laqataltuhum bih, akhrajahu al-Bukhari. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema kutila ghulamun ghilatan, aliuawa kijana mmoja kwa ghila, yani akiwa mwenyewe ameghafilika, hana hili wala lile, akaja akavamiwa akauawa, ndio ghila. Qatalahu ala ghafla min almaqtul, amevamiwa. Kwa mantikio ni kwamba ameuawa kwa kuvamiwa. Faqala Umar, akasema Umar radhiyallahu anhu, law ishtaraka fihi ahlu Sanaa, lau wangelishirikiana katika kumuua mtu huyo watu wa Sanaa, watu wote wa Sanaa wangeshirikiana katika kumuua mtu huyo, laqataltuhum bih, ningewaua wao kwa sababu ya mtu huyo tu. Laqataltuhum bih, ningewaua wao kwa sababu yake. Lau kwamba watu wote, katika riwaya imekuja lau tamala alayhi ahlu Sanaa Lau wangeshirikiana wakasaidiana watu wa Sanaa ala qatlihi, juu ya kumuua mtu huyo, laqataltuhum jami'an, ningewaua wote, ningewaua wote. Hadithi imepokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake namba 6896. Hadithi ni sahihi, la ghubara alayhi. Katika hadithi hii tunajifundisha yafuatayo. Moja katika hayo ni kwamba likishirikiana kundi la watu katika kumuua mtu, kundi la watu limeshirikiana kumuua mtu mmoja, watauawa watu wote walioshirikiana. Watu wote walioshirikiana watalipizwa kisasi na watauawa. Al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala imeelezwa katika Kashafu al-Qina', anasema wayuqtalu al-jamaa bilwahid, kundi litauawa kwa sababu ya kumuua mtu mmoja. Idha kana fi'lu kulli wahidin minhum salihan lilqatl bihi law infarad, itakapokuwa kitendo cha kila mmoja katika wao kinasilihi, kinawezekana kumuua mtu huyo lau kwamba angekuwa yuko peke yake. Na ikiwa haitokuwa hivyo, kama haitokuwa hivyo, basi asema kama vile kuwa mtu amempiga kwa kijiwe kidogo kamrushia huyo, kisha mwingine akaja kamrushia kijiwe kidogo kingine, hivyo hivyo, famat, akafa, fala qisasa alaihim, hapana kisasi juu yao. Maana kama huyu kaja kamfanya hivi, mwingine kamfanya hivi, watu kwa sababu wako wengi, mfanya hivi mpaka akafa huyo huyo, hivi hivi. Lau kama mtu mmoja kama afanya hivi angekufa. Sasa anasema kutokana na ile hali ilivyokwenda, huyu kafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, mpaka akafa. Hapo hapana kisasi. Inawezekana, lakini hilo muda wa kuwa hawakupatana juu ya jambo hilo, lakini kila mmoja kwa wakati wake, kwa sababu wakati mwingine kitendo cha kawaida ambacho si cha kuua kwa mtu mmoja, mtu hawezi kufa ikiwa hajakadiriwa muda wake. Lakini ikiwa watu wameafikiana, kundi la watu pengine watu 5,000, kila mmoja hajafanya jambo fulani kwa mtu huyo, kama kila mmoja amtemee mate, pengine aweza akazama akagariki kwenye mate. Kwa hiyo ikiwa wameafikiana kufanya jambo na kweli akafariki mtu yule, basi kutakuwa na kisasi juu yao. Lakini kama hawakuafikiana, imetokea tu huyu kajafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, pengine labda mfano amekuja akamkata kidole, kenda zake, hakuafikiana na yule mwenzake aliyetangulia, huyu akaja akampiga kijiwe cha kichwa, huyu akaja sijui akampiga ngumi, huyu akaja sijui akamsukuma, huyu vile vishindo vimefanyika labda watu 20, 30, akapoteza uhai bila wao kuafikiana, na kila kitendo cha mmoja wao kikiwekwa pembeni hakifikishi mauti, hapo hakuna kisasi. Lakini kama watashirikiana kwamba tumpige sasa huyu, piga ngumi yule, kapiga hiki, kapiga, kafa, huyu apige na yule apige, wengine wakimbilia matairi, wengine wakimbilia petroli. Akija huyu kashazimika, watu watia moto, wengine wachochea kuni pale, watakuwa wote wameua, watakuwa wote wameua na watakana walipiziwe kisasi. Hili liko wazi. Labda tumalizie hadithi nyingine, pana maelezo marefu, lakini tuimalizie hadithi hii, alafu mengine kama yataulizwa tutakuja kutoa maelezo insha Allah. Hadithi ya mwisho katika mlango huu ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abu Shuraihi Al-Khuzai. Anasema Al-Hafidh, wa an Abi Shuraihi Al-Khuzai radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faman qutila lahu qatilun ba'da maqalati hadhihi fa ahluhu bayna khiratayn au khiyaratayn faman qutila lahu qatilun ba'da maqalati hadhihi fa ahluhu bayna khiyaratayn imma yakhudhu al-aqla أو يقتل. أخرجه أبو داود والنسائي وأصله في الصحيحين من حديث أبي هريرة بمعناه. وعن أبي شريح الخزاعي، imepokewa kutoka kwa Abu Shuraih al-Khuzai. Abu Shuraih Al-Khuzai radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faman qutila lahu qatilun, yule ambaye ameuliliwa yeye mtu. Kwa sababu ukitafsiri neno kwa neno itakuwa kama Kiswahili hakieleweki. Yule aliyeuliliwa, aliyeuliwa, ha? Mtu ameuliliwa mtu wake aliyeuliwa, tunasema sasa kashauliwa, kamuua aliyeuliwa. Man qatala qatilan, atakayemuua aliyeuliwa, inawezekana. Lakini wanasema katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu ya balagha za lugha ya Kiarabu, wanasema bi'tibari ma sayakunu qatilan. Sasa tutatafsiri hapa man qutila lahu qatil, atakayeuliliwa mtu au ndugu, jamaa yake ameuliwa. Yule ambaye atakayeuliliwa jamaa yake, watu wamemuulia ndugu yake, yule atakayeuliwa ndugu yake, jamaa yake, baada maqalati hadhihi, baada ya maneno yangu haya, mtu atakayeuliwa mtu wake baada ya maneno yangu haya, fa ahluhu, basi wale warithi wake, ndugu zake, jamaa zake, baina khiyarataini, watakuwa baina ya hiyari mbili, baina alkhiyarataini, baina ya khiyari mbili, moja ya mambo mawili wanaweza kulifanya, imma an yakhudhu alaqla, imma wachukue dia, imma yakhudhu alaqla, imma wachukue dia. Alaqlu maana yake ni diyatun, dia ndio maana ya alaqlu, au yaktulu, au waue, kwa maana kwamba wafanyishe kisasi. Kwa moja ya mambo mawili yataweza kufanyika. Akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i, hadithi ameipokea Imamu Abu Daud na Imamu An-Nasa'i, na asili yake katika sahihi mbili kutokana na hadithi ya Abu Huraira kwa maana yake. Kuna hadithi kama hii yenye maana hiyo katika sahihi Al-Bukhari na sahihi Muslim. Tayib, wajibu kwa mtu aliyeua kwa makusudi kwa mujibu wa msimamo wa Imam Ahmad, moja ya mambo mawili, imma kisasi qawad, kisasi kiwepo, au dia itolewe fidia, na hilo atapewa khiari yule mrithi wa ile damu. Akitaka kisasi kisimame atatia saini kisasi kisimame, akitaka kuchukua dia basi kadhia imeisha, kisasi hakuna. Na huo ni msimamo ambao wamesimamia jamaatun min as-salaf, kina Said ibn al-Musayyib, Muhammad bin Sirin, Ata ibn Abi Rabah, Mujahid ibn Jabri, Ishaq ibn Rahuya, Abu Thawr na Ibn al-Mundhir na wengineo. Na wanawachuoni watatu ukitoa Imam Ahmad au wengine wanaona wajibu ni kisasi, wajibu ni kisasi, lakini dia itakaa badali yake. Mtu akitaka badali yake ya dia, khalas atapewa dia na wala hakutakuwa na kisasi tena. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi au adaun ilayhi biihsan, yule ambaye atasamehewa atasamehewa. Faman ufiya lahu, yule atakayekuwa amesamehewa yeye, min akhihi, kutoka kwa ndugu yake, shay'un, kitu chochote, atakaposamehewa kitu chochote kutoka kwa ndugu yake ambaye ni wali yule maktul, basi fattiba'un bil ma'ruf, ni kufuatishia wema, wa adaun ilayhi bi ihsan, na kumpelekea yeye ihsan. Allahu almusta'an. Kwa hiyo hadithi hii ya mwisho hapa inatuonyesha kwamba kuna khiari baina ya kuchukua dia na khiari ya kisasi, na suala la kisasi limewekwa katika mikono ya auliya almaqtul, waliyu dam, faman qutila madhluman faqad ja'alna, asema Allah, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatli innahu kana mansura. Msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha Isipokuwa kwa haki. Na tumetaja huku mwanzo haki ni ipi. Na yule atakayeuawa kwa dhulma, basi tumejalia mamlaka kwa yule mrithi wake. Kwa hiyo warithi wale wasifanye israfu katika kuua wakalipiza kisasi wakapituka mipaka. Fa in uqibtum faaqibu bimithli ma uqibtum bih, kwa mithliya. Kwa hiyo msipituke mipaka, na huo ndio uadilifu wa sheria ya Kiislamu. Na lau kwamba Allah, watu wangemwogopa Allah tabaraka wa taala wakaisimamisha sheria hii, bila shaka amani ingepatikana katika miji, na wala usingepatikana ukatili na mauaji yasiyo na sababu. Watu wangekuwa na uoga juu ya sheria ya Allah tabaraka wa taala, na wala wasingefanya ujasiri wa kuua nafsi za watu bila sababu zozote. Wallahu taala a'lam. Insha Allah kwenye darasa itakayofuatia tutasoma hadithi inayofungamana na dia, addiyat, masala ya addia, mchanganuo wake, kitu kinachotakikana, mali zinazotakiwa, inakuwaje. Masala haya na mchanganuo, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyafafanua. Kwa hiyo hapo nyuma tumesoma tu masala dia, falahu dia, lakini haikufafanuliwa dia yenyewe inakuwaje. Lakini insha Allah kwenye darasa itakayofuatia tutasoma mlango wa dia ambao utafafanua hizo dia zitakuwaje na katika utaratibu upi. Waktul adhan, faadhiniwe. Allahu ta'ala a'lam.